Ujumbe unasema bendera ya Israeli ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Narudia tena, bendera ya Israeli ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na nani? Na Mungu wao. Tuliona katika mahesabu namna taifa la Israeli lilikotokea, sawa eh? Michoro yote na hesabu zote, namna gani taifa la Israeli lilitokea, lilitoka wapi na kwa nini Mungu aliamua kulitumia taifa la Israeli kwa ajili ya kuleta mahesabu yake. Niliwaambia hivi, taifa la Israeli Mungu alilitumia kuchora mchoro wa Biblia hii. Yaani aliamua kulitumia taifa moja ili kuchora mahesabu ya ukombozi wa mwanadamu kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia baada ya Yesu Kristo kuja duniani. Kwa hiyo Mungu aliamua kulitumia taifa la Israeli kuyachora maandiko yake ya ukombozi. Na ndio maana unaweza kuona chochote alichokataza kwa Waebrania, sawa, ndicho anachokataza kwa watu wa mataifa. Chochote alichokiruhusu kwa njia ya ufunuo kutoka kwenye lugha, kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa roho, kutoka kwenye taifa moja, ndio hilo ambalo yeye analifanya kwenye mataifa yote. Ni Mungu ambaye hawezi kubadilika wakati wote. Amekuwa hivi wakati wote. Umenipata vizuri? Na niliwaambia taifa la Israeli Mungu alilitumia kuchora mchoro wa maisha ya Adamu. Maisha ya nani? Ya Adamu. Niliwaambia pale mwanzo Adamu na Mungu waliishi pamoja, sawa eh? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2, maandiko yanasema siku ya saba Mungu akastarehe, akaacha kufanya kazi yake. Na alipostarehe akaacha kufanya kazi yake, maana yake alistarehe na nani? Na Adamu kwenye siku ile ya saba. Wote mnanipata tu. Na niliwaambia kibibilia, ukisoma kwa kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8, maandiko yanasema siku moja ni sawa sawa na siku 1000, na siku 1000 ni sawa sawa na siku moja. Kwa kama siku ya saba Mungu alistarehe, maana yake chukua saba, chukua ile saba, ile saba ni moja. Moja mara 1000 utapata ngapi? 1000. Mungu alistarehe na Adamu miaka 1000 pale mwanzo. Wote mnanipata? Adamu akiwa pale mwanzo, akiwa pamoja na Mungu ambaye inazungumza habari zake Yesu, wakiwa pamoja naye pale, Mungu pamoja nasi Yesu Kristo. Ndio maana wengi leo wanapoisoma Biblia, wakati unahisi Biblia inaenda mbele, wewe rudi ilikotoka. Sawa eh? Wakati Biblia inatabiri, Nabii Isaya anatabiri kwamba huyo mtoto atakayezaliwa ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Sasa Mungu hawezi kuwa pamoja nasi leo, ni mpaka pale alipokuwa pamoja nasi wapi? Pale mwanzo. Mungu alikuwa pamoja naye na Adam pale mwanzo. Umenipata vizuri? Wote wanaelewa? Nikawaambia Adamu akiwa pale mwanzo, Adamu alikuwa na mambo makubwa manne. La kwanza alikuwa na ufunuo wa Mungu. Wa pili alikuwa na uzima wa Mungu. Tatu, Adamu alikuwa anaitwa mwana wa Mungu pale mwanzo, sawa? Na jambo la nne, Adamu alikuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye mamlaka, sawa? Wote wananipata vizuri? Kwa hiyo alikuwa na mambo ngapi? Manne pale mwanzo. Alikuwa na ufunuo. Ufunuo manake ni akili ya Mungu. Unanipata vizuri? Akili ya roho inayokuja kwa njia ya kufunuliwa kutoka kwenye asili ambayo ni roho mwenyewe. Adamu alikuwa na uzima kwa sababu asingeweza kufa. Asingeweza kufa kwa sababu hakuna dhambi, atakufaje? Na pale mwanzo Adam ndiye alikuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Wote wananipata vizuri? Na Adamu alipokuwa mwana wa Mungu pale mwanzo, Adamu akawa na jambo la nne, alikuwa ni mtu mwenye mamlaka. Sasa unakuja katika mahesabu. Sawa eh? Ndio maana huwa nawaambia watu, sawa eh, katika mahubiri haya niliwaambia hivi, huwezi kuwa na andiko lolote lenye udhibitisho kwenye Biblia kwamba pale mwanzo Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Huwezi kulipata hilo andiko. Kuna mtu yeyote anaweza kunionyesha pale mwanzo Yesu alikuwa mwana wa Mungu? Eh? Huwezi kulipata kwenye Biblia wakati wote. Huwezi kulipata. Pale mwanzo mwana wa Mungu alikuwa ni Adamu. Sasa aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Adamu ndiye alikuwa mwana wa Mungu pale mwanzo. Wateule mnapata vizuri? Nikawaambia Adamu alipotenda dhambi akafukuzwa katika siku ya Bwana, akafukuzwa katika maisha ya Mungu pamoja na Adamu.
Akapoteza yale mambo manne, akapoteza ufunuo, akili ya Mungu, akapoteza uzima, akapoteza kuitwa mwana wa Mungu, na la nne akapoteza mamlaka. Adamu akaangukia mikononi mwa Ibilisi, na vizazi vyote vya wanadamu vikaangukia mikononi mwa vya adui. Wateule mnanipata vizuri? Kwa hiyo Mungu kwa sababu alimuumba Adamu kwa sura na mfano wake, akaanza kutengeneza mpango wa kumrejesha Adamu kwenye maisha, ikabidi aandae taifa moja, taifa la Kiebrania. Na taifa la Kiebrania lilipoinuliwa lilikuwa na mambo makubwa mangapi? Wale wanaofuatilia hizi jumbe unaelewa. La kwanza, Waebrania, Mungu alichokifanya aliinua kundi la watu waliitwa mabwana, watu wenye ukwasi ndani ya taifa. Walikuwa na uwezo wa kuwa na mifugo ya kutosha, walikuwa wengine wanafanya biashara, wengine walikuwa na watumwa, wana mashamba. Ilikuwa ni kundi la kwanza la Waebrania. Kundi la pili la Waebrania lilikuwa ni majemedari wa majeshi. Kundi la tatu la Waebrania walikuwa ni kundi la makuhani, na kundi la nne lilikuwa ni kundi la wafalme. Wateule mnanipata vizuri? Yesu alikuwa anachora hesabu zake zile zile nne ambazo Adamu alikuwa nazo pale mwanzo. Umenipata vizuri? Kwa sasa ndio unakuja katika point, kwa nini Mungu sasa aliamua kulitumia taifa la Israeli? Niliwaambia sasa taifa la Israeli linakuja kuyamulika maisha ya Adamu, namna Adamu alivyokuwa, haki zake zote alizopoteza, na mchoro mzima wa Adamu kuweza kurejeshea mamlaka yake. Na hapa ndipo unapata maagano mawili ya Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale niliwaambia ni agano la maumbo. Mungu alitumia maumbo kuchora siri zake za rohoni, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kupata wokovu kwa njia ya matendo ya sheria. Matendo ya sheria maana yake ni matendo yanayodhibiti umbo. Umbo likwisha anguka dhambini, haliwezi kutekeleza sheria. Kwa Mungu aliamua kutumia ule mchoro ili kuleta mahesabu hayo. Mungu alipovaa mwili, Yesu alipotokea duniani, akayatoa mahesabu ya maumbo kwenda kwenye nini? Ufunuo wa Roho. Wateule mnanipata vizuri? Mnanielewa? Eh? Nataka nijenge nani ili niingie kwenye kipengele kidogo hapa ili wewe uweze kulipata, sawa? Wateule mnanipata vizuri? Kwa hiyo nikawaambia kabisa kwamba pasipo shaka yote, sawa? Mungu alipoamua kuweka hii michoro ili sasa mwanadamu aweze kupata wokovu. Ndio maana unaona manabii wa Agano la Kale walichora mahesabu yote kwa njia ya maumbo. Mitume wa Agano Jipya walikuja kuleta fasiri kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho, ili kila mwanadamu mahali kokote duniani kutoka kwenye kila lugha, kabila, taifa na jamaa, atakayemrejea Yesu aweze kupata wokovu. Wateule mnanipata vizuri? Eh? Mmelipata hilo? Tunajenga huo msingi. Kwa tuliona hayo yote, sawa, katika kuleta haya mahesabu na namna taifa la Israeli lilikotokea. Tukaona, sawa, michoro mzima wa taifa la Israeli lilichorwa katika namna ya mraba, sawa, eh? Ili kuleta mahesabu yale yale ya ukombozi wa mwanadamu, ambayo tunaposema ukombozi wa mwanadamu maana yake ni ukombozi wa mwana wa Adam, sawa? Na mwana wa Adam pale mwanzo alikuwa ni Seti, sawa? Na Seti, wewe ni Seti wa kiroho leo. Unapaswa upate wokovu katika mahesabu yale ambayo Mungu alitumia taifa la Kiisraeli au taifa la Kiebrania kuchora mchoro wake wa ukombozi. Na ndio maana somo linahusu bendera ya Israeli, ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, sawa? Yaani wateule wakiwa katika ule mraba, wakiwa pamoja na Mungu wao. Umenipata vizuri? Ndio maana tulianza kuchora misingi kujua taifa la Israeli lilitokea wapi na kwa nini Mungu aliliamua kulitumia, sawa? Kuleta hayo mahesabu ili sasa tuilete bendera ya Israeli ambayo leo tunazozungumza bendera ya Israeli makao makuu yako Yerusalemu, inapepea mjini Yerusalemu. Wateule mnanifuata vizuri? Ili ulipate usipishwe, yani lisikupite katika mahesabu ya roho. Likikupita huwezi kupata siri hii. Ndio maana tulianza katika mahesabu haya kuchora haya mahesabu. Sasa nataka tuingie kwenye kipengele ambacho hasa cha mwendelezo kuhusiana na hilo. Niliwaambia taifa la Israeli, Mungu alitumia mchoro wa Daudi kuleta mahesabu. Naomba ili sasa tufanye kidogo michoro kidogo hapa ili wale wageni waweze kulipata kidogo. Niliwaambia hivi, kwa wale wageni mtalipata kidogo.
Niliwaambia hivi, taifa la Israeli unaweza kufanya hivi ukachora huu mraba hapa hivi. Huu mraba unaitwa mraba wa Adam. Adam pale mwanzo alikuwa na ufunuo wa Mungu. Adam alikuwa na uzima wa nani? Wa Mungu. Adam aliitwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Sawa? Na ukitaka kujua Adam alikuwa mwana wa Mungu, wewe soma Luka, utasoma kwa wakati wako Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 30 na sawa, na Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Inathibitisha kwamba Adam alikuwa nani? Alikuwa mwana wa Mungu. Na ndio maana huwezi kupata andiko lolote linalothibitisha kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Huwezi kulipata pale mwanzo. Utalipata baada ya Yesu kuja. Umelipata vizuri? Wateule wamelipata vizuri? Huwezi kulipata pale mwanzo. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza, Yohana anatoa siri pale mwanzo. Huyu Yesu aliitwa na anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu, na huyo neno alikuwa nani? Mungu. Sasa pale mwanzo Yesu alikuwa ni Mungu. Na pale mwanzo Adamu alikuwa nani? Mwana wa Mungu. Adamu akatenda dhambi. Kwa jambo la nne la Adamu akawa mtu mwenye mamlaka. Adamu alipopoteza haki hizi nne, alipotenda dhambi, Mungu ikabidi amfukuze kwa sababu Mungu hakai na mtenda dhambi. Kwenye ile siku ya Mungu, ile siku ya Bwana ile, sawa? Ile siku ya saba, Adamu akafukuzwa. Ambapo hapa alikuwa na ufunuo, hatumia akili hii ya anguko tulionayo. Umenipata vizuri? Leo akili ulionayo unasoma physics, chemistry, unafikiria ufanye biashara gani, hii inaitwa ni akili ya anguko. Adamu pale mwanzo hakuitumia. Alianza kuitumia baada ya kufukuzwa. Ndio Mungu akamwambia sasa, kwa jasho lako utakula nini? Utakula chakula. Miiba na michongoma itafanya itakuotea. Wakati hapa mwanzo Adamu hakuwa anatumia hiyo akili wala miiba ikumuotea. Mnanielewa vizuri hapa? Ndio maana naambia ujumbe wa siku za mwisho lazima utulete pale Adamu alikokuwa. Kwa sababu ndio ukombozi wote wa mwanadamu unatimizwa kuelekea siku za mwisho. Umenipata vizuri? Wote mnanipata? Kwa huyu ni Adam pale mwa. Sasa Mungu alichokifanya akalitumia taifa la Israeli kuchora mahesabu yake ya ukombozi. Na ndio maana somo linahusu bendera ya, ili tujue ile bendera tafsiri yake nini. Nini ile tafsiri hasa ndani ya ile bendera? Na ndio maana naambia hizi jumbe leo zinaachiliwa ni jumbe ambazo haziko kwenye rekodi yote ya dunia. Zilifichwa mpaka wakati wa mwisho ili mwanadamu aweze kupata wokovu au atangaziwe kwa ukombozi kuelekea siku za mwisho. Sasa nikamwambia hivi, tunamtoa Adamu huyu. Huyu ni nani sasa? Tumtoe huyu Adamu tuweke hapa Israeli. Taifa la nani? Taifa la Israeli. Taifa la Israeli lilipotokea duniani, Mungu alilianzia mbali sana. Wote mnafahamu hiyo, sawa? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 20, ama sura ya 22, mstari wa 20 mpaka wa 24, unaona taifa la Israeli linaanza kutengenezwa katika mahesabu. Unamwona kuna mtu anaitwa Isaka, sawa? Ibrahim anataka mtoto wake apate mke, sawa? Lakini mke hawezi kuchukua mke kwa Wakanaani, Wahivi, Wahiti, sawa? Inabidi achukue mke kutoka kwa ndugu zake. Ndiko sasa Eliazari Mdameski, sawa, mtumwa wa Ibrahim, anatumwa kwenda kule Uru ya Wakaldayo, kule ambako ni Iraki ya sasa. Kule kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Nahori. Nahori alikuwa ni mdogo wa Ibrahim. Nahori akaoa mwanamke wa kwanza anaitwa Milka. Wateule mmepata vizuri? Mke wa pili akaitwa Reuma. Mmepata vizuri? Milka akazaa watoto 8 wa kiume. Na mtoto wa 8 wa kiume aliitwa Betueli au Bethueli. Na Bethueli ndiye akamzaa Rebeka. Kwa unamwona Rebeka anatokea kwenye namba ngapi? Namba 8. Twende vizuri ili ulipate wakati nataka kuweka hiki pointi ya leo. Sawa? Nikimaliza hiyo pointi tunafunga mahesabu kwa siku ya leo. Mlipata vizuri? Lakini Reuma mke wa pili alizaa watoto 4 wa kiume. Sasa chukua ile 8 na 4 utapata ngapi? 12. Utapata hesabu kwa nini taifa la Israeli lilikuwa na makabila ngapi? 12. Mchoro ulianzia kwenye Mwanzo sura 22 mstari wa 20 mpaka 24. Mlipata vizuri? Mahesabu yalikuja haya. Tukaja tukaona, sawa, Yakobo anatokea. Kumbuka Yakobo akazaliwa na Rebeka. Yakobo anazaliwa, amezaliwa na mwanamke aliyozaliwa kwenye namba ngapi? Namba 8. Yakobo anatokea. Hivi mnaelewa wateule? Yakobo wakati anatokea akawa na wanawake ngapi?
Alikuwa na wake wanne. Mke wa kwanza, mke mkubwa aliitwa Lea. Sasa wale wageni mahesabu yanakuwa hivi. Umeona huu mraba eh? Na uchora hapa. Tunaenda kwa nabii wa Bwana Yakobo. Unachora mraba huu, sawa? Hapa mweke nani? Yakobo, sawa? Mkono huu hapa mweke Lea. Hizi ni prophetic location. Usiongeze wala usipunguze. Nazungumza na ulimwengu sasa hivi. Sasa hivi vitu vinarekodiwa. Mhubiri yoyote mahali kokote aifuate kama ilivyowekwa. Sikutunga, bali Mungu alinipa katika mahesabu. Huyu alikuwa ni Lea, alikuwa ni mkubwa, sawa? Mdogo wake aliitwa Raheli. Raheli mweke hapa. Lea alikuwa na jakazi aliitwa nani? Zilpa, mweke hapa chini. Na hapa juu Raheli alikuwa na jakazi anaitwa nani? Bilha. Wanawake wanne walizaa watoto wangapi? 12. Upata taifa moja. Kwa utaona wenye wao wangapi? Wanne wataleta hesabu ya ngapi? Ya 12. Wateule mnalipata vizuri. Ili uweze kulipata katika mahesabu ya roho. Ili usipitwe nalo, sawa? Ili ulipate katika kanuni, sawa? Wateule mnaelewa? Sasa angalia. Baadaye anatokea mtu anaitwa Daudi. Mfalme nani? Daudi. Tunaanza kuzungumza habari ya Daudi sasa. Kumbuka huyu Daudi ndiye aliyeleta hiyo bendera kwa njia ya ufunuo, sawa? Daudi anatokea. Kulikuwa na mfalme anaitwa Sauli, wote mnaelewa. Hii ni Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Sawa, utaona mahesabu. Daudi anatokea, sawa? Daudi alipotokea alikuja na mahesabu haya. Tuanze na Sauli, sawa? Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli. Sauli akatenda dhambi, Mungu akamkataa Sauli. Samuel wakati huo ndiye alikuwa na nabii wa taifa, sawa? Mungu akamwambia Samuel, utamlilia Sauli mpaka lini? Kwa sababu mimi nimemkataa. Akamwambia nenda katika nyumba ya Yese. Kwani Daudi baba yake aliitwa nani? Aliitwa Yese. Nenda katika nyumba ya Yese. Na mzee Yese niliwaambia aliishi kwenye mji mmoja unaitwa Bethlehem pale Efrata, sawa? Kwa hiyo akamwambia nenda Bethlehem kamuone mzee Yese, nami nitakuonyesha nani wa kumtia mafuta. Sasa wakati wako kwenye ile sherehe, ile dhabihu ya Bwana, Yese akapitisha watoto wake, akapitisha mtoto wa kwanza mpaka wangapi? Wa saba. Hesabu haikutimia. Wateule mnataka vizuri. Hesabu haikutimia. Kwa nini? Namba 8 alikuwa hayupo kwenye mahesabu. Ndiko Samuel anamuuliza mzee Yese, watoto wako wote wako hapa? Akasema bado yuko kijana mmoja. Ndiko akatuma watu kwenda kumuita nani? Daudi. Na alipotokea Daudi, Daudi akatia mafuta. Kwa Daudi alipotia mafuta alikuwa ni mtu wa ngapi huyo? Ni mtu wa 8. Mtu wa ngapi huyo? Mtu wa 8. Sasa Daudi anatokaje katika mahesabu ya namba 4? Niliwaambia hivi, kwenye taifa la Israeli unaweza kuandika mtu anaitwa Ibrahim namba 1, namba 2 ni nani? Isaka, namba 3 nani? Yakobo, na namba 4 ni nani? Yuda na ndugu zake, ili kutengeneza taifa. Kwa nini taifa la Israeli lilijengwa katika mizania ya namba 4 na likajengwa katika mizania ya namba 12 ili kuleta mahesabu ya mchoro ule wa Adam pale alipokuwa kutokea pale mwanzo. Kwa sababu namba 12 kibibilia ni namba mraba. Wote wale wanaelewa. Sasa Daudi anatokea, maana yake Daudi ni wa 8, jumlisha nini? Ibrahim, Isaka, Yakobo na nani? Na Yuda, kutengeneza taifa. 8 na 4 utapata ngapi? 12. Daudi anatiwa mafuta katika mahesabu haya. Wote wale wanapata. Kwa lugha nyingine unaweza kusema kilele cha tangazo la ufalme wa Israeli ulitokea wakati Daudi akiwa mfalme baada ya kutiwa mafuta. Kilele cha tangazo la uwepo wa ufalme, na ufalme wa Israeli ulikuwa ni ufalme wa marejeo. Mungu alikuwa anarejea maisha yake yeye akiwa kama Mungu akiishi na Adam kabla ya kutenda dhambi. Wote mnanielewa vizuri? Tende vizuri. Fungua nyingine hapo. Sasa iko hivi, niliwaambia Daudi alipotiwa mafuta, Daudi akaenda akatawala eneo moja inaitwa ni Hebron. Mji wa Hebron uko kusini mashariki ya Yerusalemu ya sasa.
Mlipata vizuri? Kwa sababu Daudi alikuwa anamuogopa Sauli, ikabidi akimbie. Maandiko yanasema akiwa kule akatawala miaka mingapi? Miaka 7 akiwa Hebron. Baada ya miaka 7, sawa? Sauli akafa. Sauli alipokufa, wazee wa taifa la Kiisraeli, watu wangapi hao? Wazee 12 wa taifa wakamfuata Daudi Hebron. Maandiko yanasema wakapatana naye kule, wakamtia mafuta na nikamwambia Hebron 7 hii ya Hebron, Mungu aliniambia ni nyakati 7 za kanisa. Nyakati ngapi? Nyakati 7 za kanisa ambalo leo tunazungumza ni Ufunuo wa pili, Ufunuo sura ya pili na sura ngapi? Yale makanisa 7. Sawa? Ndiyo Hebron ya Daudi kwa njia ya michoro. Daudi wetu kwenye Agano Jipya ni Yesu. Yesu tokea pale mwanzo mpaka leo ni nyakati 7 za kanisa. Sasa Daudi lazima aende akatawale Yerusalemu. Na Daudi wetu sisi, sababu ni Yesu, kwa njia ya michoro kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika Ufunuo Roho. Kwa sababu niliwaambia Daudi alikuwa ni mchoro tu. Umeelewa vizuri? Lakini Mungu alikuwa anazungumza habari zake mwenyewe ambaye ni Yesu, ambaye tunazungumza habari zake. Nikawaeleza pasipo shaka yote. Daudi yule wa Agano la Kale akiwa na namba ngapi? Namba 8, sawa? Anatolewa Yerusalemu akiwa na namba ngapi? Namba 4. Kuleta ngapi? Namba 12. Anatolewa Hebron, anapelekwa Yerusalemu kwenda kutawala. Wateule mnanipata vizuri? Na hii itatokea moja wapo ya siku hizi za mwisho. Niliwaambia hivi, katika nyakati za kanisa, nyakati nini? Nyakati za kanisa. Leo kanisa tuko kwenye nyakati ya mwisho ya kanisa ambayo inaitwa nyakati ya 7. Nyakati ya kwanza ya kanisa inaitwa kanisa la Efeso. Nyakati ya pili ya kanisa linaitwa kanisa la Simna. Si? Simna. Kanisa la tatu la kanisa ni nyakati ya tatu ya kanisa inaitwa kanisa la Pergamo. Kanisa la nne linaitwa Tiatira. Tiatira. Kanisa la tano linaitwa kanisa la Sardi. Kanisa la sita Philadelphia. Kanisa la saba linaitwa Laodikia. Hii ilikuwa ni miji mashuhuri sana katika ile Mashariki ya Kati, ambapo maeneo makubwa ya haya maeneo au eneo kubwa la haya maeneo yalikuwa ndani ya Uturuki ya sasa. Uturuki ya nini? Ya sasa. Eneo moja la Pergamo peke yake ndio lilikuwa ndani ya Ugiriki ya sasa. Lakini haya yote yalikuwa ndani ya nini? Uturuki ya sasa. Hii ilikuwa ni miji mashuhuri ya wakati ule. Kwa Mungu alitumia kuchora mahesabu kuonyesha nyakati za kanisa. Kwa alitumia lugha ya maumbo kutabiri nyakati za kiroho zitakazotokea katika kuelekea kutoka wakati ule wa kwanza mpaka sasa hivi. Sasa leo sawa, katika hizi nyakati saba za kanisa, kanisa la Efeso mjumbe wake alikuwa Paulo. Kwa wale wageni ulipata hilo, sawa? Wakati wa Simna, sawa, mjumbe wake alikuwa ni Martin. Wakati wa Pergamo mjumbe wake alikuwa Kolumba, sawa? No, sorry. Wakati wa Efeso ni Paulo. Wakati wa Simna alikuwa ni Ireneo, sawa? Wakati wa Pergamo mjumbe wake alikuwa ni Martin. Wakati wa Tiatira mjumbe wake alikuwa Kolumba. Wakati wa Sardi alikuwa ni Martin Luther. Wakati wa Philadelphia ambao ni kanisa la sita mjumbe wake alikuwa anaitwa John Wesley. Na wakati wa saba wa kanisa ambao leo tupo nyakati ngapi? Ya saba ya kanisa. Niliwaambia hivi, Bwana alinipa mahesabu, niliwaambia nyakati ya saba ya kanisa itakuwa na vipindi vidogo vingapi? Cha kwanza na cha pili. Kipindi cha kwanza cha kanisa, kipindi kidogo cha kanisa na kipindi kidogo cha kanisa kwenye wakati wa saba. Fungua nyingine. Nataka nifafanue ili walipate. Sawa? Sasa nyakati ya saba ya kanisa ina vipindi vingapi? Viwili vidogo. Mungu aliniambia hivi, kipindi cha kwanza cha kanisa ni Elia awamu ya ngapi? Elia awamu ya 4 atatokea duniani. Tena huyu anatokea upande wa mataifa. Kipindi kidogo kingine cha mwisho, sawa? Atatokea Elia awamu ya ngapi? Ya tano. Naye atakuwa ni mtu wa mataifa. Mtu wa mataifa. Yaani huyu ni mataifa na huyu mataifa. Ili kuleta kanuni ya Elia na Elisha. Kama wakati ule ilivyotokea Elia na Elisha, ndivyo itakavyotokea katika siku hizo mwisho. Na niliwaambia Elia awamu ya 4 huyu alikuwa ni William Marrion Branham. Alianza ujumbe wake mwaka 1933 mpaka mwaka 1965. Na huyu alileta ujumbe wa utangulizi wa kitabu kidogo. Kitabu kidogo sasa na Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2. Wateule mnapata vizuri? Elia awamu ya 5 anatokea kwenye kipindi kidogo kidogo cha pili kati ya nyakati saba za kanisa.
Na niwaambie hii ujumbe huu utatokea kutoka bara la Afrika kwenda katika mataifa yote ya dunia kama umishonari wa mwisho. Sasa mahesabu yako hivi. Ngoja. Mahesabu yanakuwa hivi. Ukichukua ujumbe wa Paulo namba 1, Ireneo namba ngapi? 2, 3 Martin, 4 Columba, 5 Martin Luther, 6 John Wesley, 7 utampata nani? William Marion Branham. Huyo ujumbe wake alianza injili yake nchini Marekani, sawa? Mwaka 1933 mpaka mwaka 1965. Sasa ukichukua hao watu 7, sawa? Ukijumlisha, niliwaambia wale wageni, sawa, ulipate vizuri. Yesu alipotokea duniani, Yesu huyu alizungukwa na wenye wao ngapi? Unachora mraba hapa. Chukua kitabu cha Mathayo mtakatifu, weka mkono huu wa kuume. Hapa chini weka Marko nani? Mtakatifu. Hapa weka Luka nani? Mtakatifu. Na hapa weka nani? Yohana Mtakatifu. Wenye uhai wanne walimzunguka nani? Yesu. Na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, sawa? Utaona wenye uhai wangapi? Wanne wamemzunguka mmoja kwenye kile kiti cha enzi. Wa kwanza alikuwa ni mfano wa simba. Wa pili alikuwa mfano wa nini? Wa ndama. Tatu mfano wa nini? Wa mwanadamu. Na nne mfano wa nini? Wa tai. Katika hesabu hizi sasa ukichukua wenye uhai wanne wangapi? Ukijumlisha na watu 7 utapata ngapi? 11. 11 sio mzani wa injili ya Yesu, na huu sio mraba. Ndio maana Mungu akaniambia kwenye nyakati ya saba ya kanisa nitakuwa na vipindi vidogo ngapi? Sasa ukichukua ile saba, nyakati ya saba ya kanisa, weka namba ngapi? Namba ngapi hiyo? Namba 2. Fungua nyingine ndugu. Sikia hiyo. Ukichukua wakati wa kwanza wa kanisa, wakati wa pili wa nini? Wa kanisa, watatu wa nini? Wa kanisa, wanne wa kanisa, watano wa kanisa na wasi, utapata namba ngapi? Utapata 6. Watu wanapata vizuri. Lakini ukichukua wakati wa saba wa kanisa wenye namba ngapi? 6 kujumlisha 2 utapata ngapi? Namba 8. Umeona hesabu? Na 8 ukijumlisha na wale wenye uhai wanne, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, utapata ngapi? 12. Hesabu inarudi kwenye Agano la Kale. Wote mnanipata vizuri? Tunazungumza habari ya Daudi namna alivyotokea. Daudi alipotokea alikuwa ni Ibrahim, Isaka, Yakobo na Yuda. Namba ngapi hiyo? Namba 4. Wote mnanipata vizuri? Yeye na ndugu zake wale 7, na Daudi alikuwa wa 8. 8 kujumlisha 4 unapata ngapi? Ni lazima mzani huo wa Agano la Kale ufanane na Agano Jipya ili unyakuo wa kanisa uweze kutokea. Ndiko Bwana akaniambia ujumbe wa 8 wa kanisa ni sawasawa na Daudi alipotiwa mafuta wakati anamaliza ile miaka 7 pale Hebron. Ni sawasawa leo Yesu anamaliza wakati wa mwisho wa kanisa ambao ni wakati wa 7. Lakini ujumbe wa 8 unamtia Yesu mafuta. Na bila shaka Yesu anatakiwa aende wapi? Yerusalemu akatawala katika utawala wa miaka 1000. Wote mnaelewa vizuri hapo. Jambo ni lile lile katika mahesabu. Wote mnanipata vizuri. Sasa angalia hapa. Nataka ulipate hili. Mlipata vizuri. Leo Israeli wamerudi nchini mwao. Niliwaambia Israeli wamerudi mwaka 1940 ngapi? 46. Walijitangazia uhuru wao, wala hawakutangaziwa na mtu. Wakaiteka Tel Aviv, wakapandisha bendera na wakaifanya Tel Aviv kuwa makao makuu. Wateule wanapata vizuri. Mwaka 1948 Israel ikatambuliwa na Umoja wa Mataifa kuwa taifa. Sasa wengi wasomaji wa historia, sawa, wanasemaga Israeli ipata uhuru mwaka 1948. Israeli haijawahi kutangaziwa uhuru na mtu. Israeli huwa inajitangazia uhuru. Tunayefahamu maandiko ya Yesu, Israeli ilijitangazia uhuru mwaka 1946. 1948 Umoja wa Mataifa wakaridhia kwamba hii ni taifa. Wateule wanapata. Sasa wakati Israeli wako nchini mwao, hapa lazima ndio nataka mpate hiyo pointi ili lisikupite, sawa? Daudi akiwa Hebron anafanya mapatano na wazee wa Israeli miaka 7 ile baada ya kutawala kwake pale Hebron. Wazee 12 wanamfuata Yesu. Unanipata vizuri? Walipomfuata wakamwambia, Bwana, hatuna mtu mwingine ila wewe unastahili.
Kwa sababu wakati wa Sauli wewe ndio ulikuwa unatusaidia katika vita. Sawa? Kwa hiyo hatuna mtu mwingine, ni wewe. Daudi akapatana nao akamtia mafuta. Kumbuka wakati Daudi wanamtia mafuta, sawa? Daudi ni mtu wa 8 katika kizazi chake, katika uzao wa baba yake. Wakati huo anabebwa na Ibrahim, Isaka na Yakobo na Yuda. 4 na 8 ngapi? 12. Anatiwa mafuta na uzao ngapi? 12. Hivi mnanielewa? Narudia. Wakati Daudi anatiwa mafuta Hebron, Daudi ana namba ngapi? Alafu wazee wangapi? Sawa sawa na ngapi? 24. Uone Ufunuo sura ya 4. Wazee 24 wamemzunguka mmoja ambaye ni Yesu, nazungumza habari zake. Sasa kama kuna Daudi walikuwa watatu, nionyesheni kwenye Biblia. Ndio maana leo watu wanasema miungu iko mitatu. Daudi alikuwa mmoja tu, na hesabu hizi hapa naleta. Wakati Daudi anatiwa mafuta na wazee, ana namba 12. Ibrahim, Isaka, Yakobo, sawa, na Yuda, jumlisha na mtoto wa kwanza mpaka wa 8, yeye alikuwa ndio wa mwisho, sawa? Ukijumlisha unapata namba 12. Wakati Daudi anathibitisha katika namba 12, wakati huo wazee 12 wanasema hatuna mtu mwingine, wewe unastahili kuwa mfalme. Wateule mnapata vizuri. Unaona wazee 20 na ngapi hapa? 24. Yes. Walimzunguka Yesu. Sawa, kwa lugha ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale. Ndio maana Yohana anaona kitu kile kile kwenye Ufunuo sura 4. Anasema aliwaona wenye uhai ngapi? Na akaona wazee 24. Ilitoka wapi? Rudi kwenye mahesabu sawa. Ilishachorwa kwa njia ya majaribio. Wateule mnapata? Sasa wakati Daudi anatiwa mafuta Hebron, lazima awe 12 12, awe na 24. Na hii 24 ndio kile kitabu kidogo kilichofunguliwa. Hivi mnanielewa vizuri? Na kitabu kidogo maana yake ni mchoro wa Agano la Kale wa maumbo kuja kwenye mchoro wa Agano Jipya wa maumbo, amini wa ufunuo wa Roho. Ukisogeza upate kitabu kidogo kidogo, lazima kiwe na 12 kwenye Agano la Kale, kiwe na 12 kwenye Agano nini? Ili bendera iweze kusimama, kwa sababu bendera haiwezi kusimama bila hicho kitabu kitoke. Ufalme hauwezi kutangaza bila hiki. Ufalme maana yake ni ufalme wa Mungu pamoja na Adamu. Na Mungu alimwandikia Adamu hiki kitabu kidogo unachokiona hapa na kifunua kwa njia ya maumbo. Leta nyingine ulipate. Iko hivi. Lete. Ukione haya mahesabu namna yalivyo, yanapendeza sana. Sawa? Iko hivi, kitabu kidogo unakipataje? Niliwaambia unarudi kwenye Agano la Kale. Wale wageni, huu ni mraba wa Agano la Kale, sawa? Ulipata vizuri? Kasome Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 31. Musa aliwapanga Waebrania katika pande nne. Aliweka makabila matatu kwenye beramu ya mashariki, makabila matatu kwenye beramu ya kusini, makabila matatu kwenye beramu ya magharibi na makabila matatu kwenye beramu ya kaskazini. Kwa hiyo ukichukua 4 mara 3 utapata ngapi? 12. Umeona huu mraba huu? Eh? Nikawaambia hivi wale wanaofuatilia haya mahubiri, sawa? Niliwaambia Musa alipokuja aliandika vitabu vingapi? Vitabu vingapi? Vitano. Kitabu cha kwanza kilikuwa wake. Sasa unafanya hivi, chora mraba wako hapa, sawa? Hapa katikati weka kitabu cha nini? Weka hapa kitabu cha Mwanzo. Umenipata vizuri? Mkono huu hapa, mkono wako wa kuume kwenye mraba andika kitabu cha Kutoka. Hapa chini weka mambo ya nini? Ya Walawi. Hapa weka Hesabu. Na hapa weka uliweka nini? Vitabu vingapi vimeuzunguka Mwanzo? Wateule, vitabu vingapi vimeuzunguka Mwanzo? Vitabu vinne vimeuzunguka nani? Mwanzo. Na huyu Mwanzo ni Yesu. Hivi mnanielewa vizuri? Nikamwambia vitabu vingine, kingine kilichofuata baada ya hivi kiliita Yoshua. Yoshua maana yake ni kitabu cha mamlaka. Waebrania waliirithi ile nchi. Chukua hiyo Yoshua vesha hapa kati. Chukua nyaraka zote za manabii mpaka Malaki. Chukua Isaya, Ezekieli, Wafalme wa kwanza, wa pili, nani wote mpaka Malaki. Vesha hapa kati utaona huu mraba wa kwanza huu unaitwa mraba wa maumbo. Mraba wa nini? Wa maumbo, michoro ya maumbo wa Agano la Kale. Alafu hapa chora nyingine hapa, mraba mwingine upande huu wa mkono wako wa kuume. Sawa? Huyu ni Yesu anatokea kama mwanzo. Andika hapa Mathayo Mtakatifu, Luka na Marko nani?
Mtakatifu weka hapa chini. Hapa weka Luka Mtakatifu na hapa weka Yohana nani? Kitabu kinachofuata kinaitwa Matendo ya Mitume au inaitwa Matendo ya Roho, kwa sababu Matendo ya Mitume ilitokana na nani? Ni yule Roho aliyoshuka siku ya Pentekoste. Kwa hiyo tunaweza kukiita, Bwana aliniambia hiki kitabu kinaitwa Matendo ya Roho aliyetumia mitume. Chukua Matendo ya Mitume, vesha hapa kati, alafu chukua nyaraka zote za mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, wa pili, Efeso, Galatia, zote, nenda mpaka kitabu cha Ufunuo, chukua zote, vesha wapi? Hapa. Utaona nini? Kwani huoni kitabu hapa? Bila shaka utaona kitabu kidogo kidogo kinafunguliwa chenye ukurasa, sawa? Huku inazungumzia na ufunuo wa Roho, huku inazungumzia lugha ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale. Ni hiki kitabu ambacho hiki ni Ufunuo sura ngapi? Sura ya 10 mstari wa 2. Wote wamepata? Sasa Daudi alipotokea alikuwa na 12 Agano la Kale na 12 Agano Jipya kwa njia ya maumbo. Hivi mnanielewa vizuri? Yaani lugha nyingine ni kwamba Daudi alipotokea, sawa, Ibrahim, Isaka, Yakobo na Yuda, unapata ngapi hapo? Wote unapata ngapi hapo? 4. Ukijumlisha mtoto wa kwanza wa Yese mpaka wa 8 unapata ngapi? 8. 8 na 4 ngapi? 12. Ite Agano Jipya. Agano nini? Agano Jipya. Kwa lugha nyingine watoto wa mzee Yese jumlisha Ibrahim, Isaka, Yakobo na Yuda. Hivi mnanielewa? Alafu wazee wa Kiebrania 12 wanamfuata Daudi. Unaona wako ngapi hapo? 12, 12 unapata ngapi? Ndio hiyo Ufunuo sura ya 10 wateule. Ilichorwa kutoka kwenye maumbo. Mahesabu yote yalitoka kutokea kule mwanzo. Sasa wakati haya yanatokea, Daudi sasa anatolewa kwa hesabu hizi. Ufalme ukatangazwe. Anatoka sasa. Anatoka Hebron. Anakwenda Yerusalemu. Ndio moja ya siku hizi. Ujumbe wa 8 ambao unaleta hesabu ngapi? Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Utapata ngapi? 4. 4 na 8 ngapi? 12. Agano Jipya hiyo. Sawa? Rudi kwenye Agano la Kale, mchoro wa Agano la Kale. Chukua Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Unapata ngapi hapo? Ibrahimu, Isaka, Yakobo na Yuda. Unapata ngapi? 4. Mchukue sasa watoto wa mzee Yese wa kwanza mpaka wa 8. Ukijumlisha unapata ngapi hapo? 12, 12, 12 unapata ngapi? 24. Yesu lazima atangazwe. Ndio maana wale waliotokana na Ibrahimu, Isaka, Yakobo na Yuda pamoja na ndugu zake, kujumlisha mtoto wa kwanza mpaka wa 8 wa Yese, ni wale wa Ibrahim wamerudi nchini mwao wale. Hujalipata bado. Fungue nyingine tu. Hamjalipata bado. Nataka ulipate vizuri. Sawa? Umesikia vizuri? Hapa kuna jambo hili hapa nataka namalizia ili uliweze kulipata vizuri. Leo duniani wako Waisraeli wa aina mbili. Israeli wa aina ngapi? Au unaweza kusema wako Waebrania, wa aina ngapi? Wa aina mbili. Naomba hapo ulipate kidogo, sawa? Waebrania wa kwanza wanaitwa Waebrania wa maumbo. Maumbo. Hawa ni Israeli wale ambao wamerudi nchini mwao mwaka 1946. Hawa wanaitwa Waebrania nini? Wa maumbo. Yaani kwa lugha nyingine wao wanasimama kuonyesha mchoro wa maumbo kutoka kwenye Agano la Kale. Mlipata vizuri hapo? Waebrania wa pili wanaitwa Waebrania wa kiroho. Wa kiroho hawa ni bibi harusi kutoka kwenye mataifa yote ya dunia. Wanaita ni Waebrania wa kiroho. Kwa sababu Yesu ni lazima alete mchoro huu kutoka kwenye maumbo kuja kwenye ufunuo nini? Ufunuo wa roho. Sasa niliwaambia hii, ukombozi wa watu wa mataifa hauwezi kutokea ni mpaka taifa la Israeli liwe vile Daudi alivyoliacha. Naomba hapo ulishike vizuri. Yaani sisi unyakuo wetu hauwezi kutokea ni mpaka Waebrania wawe vile Daudi alivyowaacha. Na aliwaacha wapi? Aliwaacha Daudi yeye akiwa mfalme. Makao makuu ya serikali yake ilikuwa wapi? Yerusalemu. Hivi mnanielewa? Unalipata vizuri? Ndio maana leo unaona Waebrania wale wanarudi. Mwaka 1946 walikuwa Tel Aviv makao makuu. Mwaka 1980 wakasema mji Yerusalemu yote ndio makao makuu. Mwaka 2018 makao makuu ya Israeli ni yako wapi? Yerusalemu.
Lazima ujumbe wa mwisho uachiliwe kwa ajili ya ukombozi. Kwa nini? Tayari mfalme anatangazwa, wakati huo taifa limetangaza ufalme. Kwa wao Waebrania wanautangaza ufalme kwa njia ya maumbo. Sisi tunautangaza ufalme kwa njia ya ufunuo wa Roho. Wakati wao wanautangaza ufalme, sisi lazima tumtangaze nani? Mfalme. Ndio maana ujumbe wa siku za mwisho ni lazima Yesu awe ndiye Mungu mkuu, Mungu mkuu Yehova wakati wote. Wateule mnanifuata vizuri? Haya ni mahesabu ya kiroho. Huwezi kukwepa katika hesabu hizo. Sasa angalia hapa, namalizia. Sawa? Nataka ulipate vizuri katika mahesabu. Ili lisikupite, lisifanye lisikupite. Sasa iko hivi. Israeli kubwa ziko nne. Israeli ziko ngapi? Naomba hapo unielewe vizuri hapo, sawa? Israeli ziko nne. Unachora mraba wako hapo, sawa? Hili ni taifa la Israeli. Limepitia hatua kubwa ngapi? Nne za ukombozi wao. Na michoro yao yote imepitia kwenye hatua nne. Ya kwanza inaitwa Israeli ya misingi. Israeli ni ya misingi. Sawa, au ya michoro. Yaani muundo mzima wa taifa. Hapa alitokea Musa, sawa? Akaweka huu msingi wa taifa. Taifa likatokea. Watu wananifuata vizuri? Israeli ya pili, sawa? Inaitwa ni Israeli ya anguko. Israeli nini? Ya anguko. Hii inaitwa wakati wako utumwani. Wako wapi? Utumwani. Yaani wamefukuzwa, yale makabila 10 yameenda Ashuru, Yuda na Benjamin, sawa? Wameenda wapi? Babeli. Inaitwa ni wakati wa anguko. Israeli ya anguko. Kwa nini iliacha misingi? Iliacha misingi. Shika hiyo kidogo. Utakupata. Sawa? Israeli ya tatu inaitwa Israeli ya matengenezo. Matengenezo. Hii ndio ile ya Zerubabeli. Wanatoka utumwani wanaenda kujenga lile jengo lile hekalu. Ili Israeli ifanyike kuwa matengenezo. Wateule mnanipata vizuri? Israeli ya nne ni hii ya mwaka 1940 ngapi? Na sita, ile pale ndiyo ya mwisho. Ni Israeli ya mwisho kati ya Israeli ngapi? Nne. Wateule mnanipata vizuri? Na kwa nini namba 4 sasa unakuja katika mahesabu? Ni lugha ni ile ile, sawa? Ni ukombozi. Yesu anatangaza ukombozi wa watoto wake kwenye maumbo na anatangaza ukombozi wa watoto wake kwenye roho. Kwenye roho. Sisi watu wa mataifa ni watoto wa Yesu kwa njia ya ufunuo. Waebrania ni watoto wa Yesu kwa njia ya maumbo. Wateule wanapata vizuri? Mnanielewa hapo? Sasa angalia inakuwa hivi. Rudi kwenye nyakati za kanisa. Nyakati za nini? Utaona hesabu ni hizo hizo. Nyakati za kanisa kulikuwa na wakati wa simba, ambao hapa kulikuwa na Paulo na Ireneo. Paulo na nani? Inaitwa nyakati za misingi. Paulo aliweka msingi wa kanisa. Ni ile ile kama Waebrania. Yesu huwa habadilishi, ni kitu kile kile. Wateule wamepata vizuri. Kwa Paulo na Ireneo walikuwa ni wahubiri wa misingi ya kanisa. Wateule wamepata vizuri. Alafu ukaja wakati wa pili wa kanisa, uliitwa wakati wa ndama. Ndama uliitwa ni wakati wa anguko. Wakati huu ndiko sasa makanisa yanaanzishwa, dini zinaanzishwa, madhehebu yanaanzishwa, wanaacha fundisho la misingi, wakatengeneza theolojia yao mwaka 325. Wakaacha Mungu mmoja wa Waebrania, wakaja kwenye miungu watatu. Kama Waebrania walivyofukuzwa kwenye taifa lao, wakawa ndio Israeli ya ngapi? Ya pili ya utumwani, au huitwa anguko. Na hapa kwa mataifa likatoka nini? Anguko lile lile katika michoro. Wateule mnanipata vizuri? Mnaelewa vizuri? Wakati wa tatu wa kanisa uliitwa mwanadamu. Hapa alitokea. Kumbuka hapa wakati wa anguko kulikuwa na Martin na Columba. Wakati wa mwanadamu Martin Luther na John Wesley. John Wesley. Huyu inaitwa nyakati za kanisa za matengenezo. Martin Luther baada ya anguko akaletewa ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa njia nini? Ili kanisa lirudi kwenye nini? Kwenye matengenezo. John Wesley akaongeza hatua moja.
Akasema utakaso. Baadaye kukatokea kipindi cha Upentekoste pale Marekani. Sawa? Vuguvugu la Upentekoste likaanza, ndio leo unaona haya makanisa yote haya yalitokana na vuguvugu la Kipentekoste la Marekani. Lakini kinaitwa ni kipindi cha matengenezo, kama Waebrania walipotoka utumwani wakati wanarudi, na utumwa wa injili ya mataifa ni lile anguko la mwaka 325 kwenye karne ya 3 kwenda karne ya 4. Wateule wamepata hizo. Wakati wa 4 wa Waebrania ni huu ambao Israeli wamerudi nchini mwao. Wakati wa mataifa unaitwa tai, sawa? Hapa ndiko anatumwa Elia awamu ya 4 na Elia awamu ya ngapi? Sasa kazi ya namba 4 ni kurejesha nini? Misingi. Wateule wanaelewa? Ni lazima misingi irudi. Paulo alichoweka misingi, ni lazima ujumbe wa mwisho urudi kwenye misingi na michoro yote na mahesabu yote, mahesabu yote. Ndio maana nikamwambia Israeli ya 4 ya mwaka 1946 ni lazima Israeli ile irudi pale Daudi alipoiweka, lazima irudi pale ambako Musa aliiweka. Inaitwa Israeli ya marejesho, kurudi pale ilipokuwa. Wateule wanapata? Leta nyingine tumalizie. Sasa hesabu zinakuwa hivi. Wakati Israeli ni ya ngapi? Ni ya ngapi? Ni ya 4. Watu wa mataifa tunapokea injili ya ngapi? Yaani hawa wenzetu ni Israeli ya 4, sisi tunaletewa mwenye wao ngapi? Wa 4 kumaliza wakati. Umeona hesabu hiyo? Wateule mnaelewa? 4 ya Israeli 4 na wenye wai wa 4 utapata ngapi? Hivi mnanielewa vizuri hapo? Umeona ujumbe wa 8? Ndio maana nikamwambia ujumbe wa 8 ni lazima ulete mahesabu yote kutoka kwenye maumbo kuja kwenye ufunuo wa Roho. Na hii 4 ya Agano la Kale na 4 ya Agano Jipya, maana yake unapata hivi. Utachora mraba wako hapa, alafu unga na mraba mwingine. Utaona kitabu kidogo fulani. Kina 1, 2, 3 ngapi? 4. Na hapa kina 1, 2, 3 ngapi? Si hapa inakuja. Hii ni Ufunuo ngapi? Ufunuo sura ngapi? Ya 10 mstari wa 2. Wateule wamepata vizuri. Kwa maana ujumbe unahusu bendera ya Israeli ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu katika umbo lile la mraba. Wateule wakiwa pamoja na umbo gani la mraba? Ni hizo mahesabu tunayoleta ili wewe upate kujua nini kimesalia kuelekea siku za mwisho. Kwa Israeli ya 4, ujumbe wetu sisi wa wenye uhai ni wangapi? Wanne, kuleta mahesabu yale yale kuelekea siku za mwisho. Na ndio maana nikamwambia ujumbe wa 8 wa kanisa ni lazima urejeshwe kwenye hesabu zote za michoro za manabii na mitume wa Yesu, ili kanisa liweze kuondoka. Na ujumbe wa mwisho wakati unatolewa ni sawa sawa na Daudi alipotiwa mafuta, ni ujumbe wa kumtia mafuta Yesu kwa mfano wa Daudi. Wakati Yesu anatiwa mafuta kwa mfano wa Daudi, ni lazima Israeli wawako nchini mwao na bendera lazima iwe Yerusalemu. Na ndio maana mwaka 2018 Israeli makao makuu yake yalihamia wapi? Yerusalemu. Na baada ya mwaka 2018 leo Mungu anaachilia ujumbe ambao ulifichwa katika mahesabu katika zama zote, ili watu waweze kupata wokovu na wajue ni saa gani Yesu anarudi. Wateule wanapenda vizuri. Na wakati Daudi anatiwa mafuta, anatolewa Hebron, anakwenda Yerusalemu. Ndiko alipofika Yerusalemu akapata ufunuo wa hiyo bendera, ya hiyo bendera ya Israeli. Wateule wanapata vizuri. Mungu awabariki kwa leo. Tutaendelea katika siku ya Alhamisi kuleta sasa hesabu ya hiyo bendera yenyewe.